Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, mimi suluhu ya mengi, asema bilioni 245 kudhibiti mafuriko Rufiji, hekta 13,000 kunufaisha wakulima, vijiji kuimarishwa kuvuta vijana, upanuzi wa barabara Kongowe Mkuranga wanukia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. CCM si rahisi kumnyima kura Samia, habari katika ukurasa wa tatu. Mitambo 8 kukabili shida ya maji da, miradi ya trilioni 1.3 kuimarisha upatikanaji umeme, mabasi 20 mwendo kasi yafanya majaribio Mbagala gerezani, habari katika ukurasa wa tatu. Wenye ulemavu wampongeza Dr. Mwinyi kwa thamini, habari katika ukurasa wa 19. Serikali ya ada Tadea kuunda taasisi ya upelelezi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika mjane arejeshewa nyumba, aliyemiliki atakiwa kujisalimisha, habari katika ukurasa wa 20. Samia kuanza kampeni da leo, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama kutoa uamuzi pingamizi la Lissu kesho, habari katika ukurasa wa 20. Watumishi 34 washinda rufaa tume ya utumishi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapya nyumba ya mjane, serikali ya mkabidhi hati yake, ya baini nyaraka kughushiwa, upande wa pili wapinga uamuzi, Chalamila ampa Yusufali siku 5. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Msimamo wa Chalamila, natoa siku 5 Yusufali aje mwenyewe kwa mkuu wa mkoa, maana siku ya tukio la mabaunsa kuondolewa huyu mama alikuwepo. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu hayupo nchini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia ahidi neema barabara ya Kilwa, amtosha mzigo Ulega, habari katika ukurasa wa 3. Waliojaribu kumteka Tarimo jela miaka 7, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha mfanyabiashara Deogratus Tarimo akipambana kujinasua kutoka kwa watu waliotaka kumteka Novemba 11 mwaka 2024. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Hatma video ya Lissu kesi ya uhaini kesho Dar es Salaam. Hatma ya kupokelewa kwa picha mjengeo inayomuonesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikutano ya kampeni ya Dr. Samia ya tikisa Rufiji, ahidi kudhibiti mafuriko ya mto Rufiji, asisitiza uwezeshaji wananchi kiuchumi, huduma za kijamii, awapa habari njema wakulima. Habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yajipanga kulinda ushindi kikamilifu, habari katika ukurasa wa 4. Zaidi ya mabinti 2700 wanusurika kukeketwa, habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi, mageuzi ya kiuchumi na fedha yamejenga Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika mgombea urais wa CUF kugawa upya ardhi kwa wahitaji, habari katika ukurasa wa 4. Akabidhiwa hati ya kiwanja chenye hekalu lake, habari katika ukurasa wa 2. Trump atishia kukatiza msaada Colombia, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania bila watoto wa mitaani inawezekana, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Charity Gala Dinner itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha waalimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Jamhuri ya lalama, Lissu anakwamisha kesi kwa makusudi. Ni baada ya mshtakiwa huyo wa kesi ya uhaini kuwasilisha mapingamizi manne mapya kortini. Habari katika ukurasa wa pili. Samia, miradi mikubwa inakuja Pwani, ahidi kudhibiti mafuriko Rufiji. Dayo asisitiza kufuta mfumo wa stakabadhi ghalani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ruto amtunuku tuzo ya heshima Raila Odinga. Habari katika ukurasa wa 19. Mjane arejeshewa nyumba iliyopokwa kisa deni la mumewe. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Nipashe limeandika ripoti maalum kutosomana mifumo ya mamlaka serikalini chanzo cha maafa. Habari katika ukurasa wa 8. Kutoka giza la uraibu wa unga hadi nuru mpya ya maisha. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Jamhuri ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia amemaliza kazi, ahadi zake katika sekta za barabara, uvuvi, usafirishaji, kilimo, elimu, sekta binafsi zavuta mamilioni. Wenje atoboa siri aibomoa Chadema akisema kila kilichokidai ilipewa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 7. Uchaguzi mkuu wa 7 wa vyama vingi na mustakabali wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Mshahara juu sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dkt Mwinyi aunguruma kila kona, habari katika ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika sitanii la elimu, Rais Samia anaunganisha Watanzania, habari katika ukurasa wa 7. Kimataifa, Raila mshumaa uliozimika, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri Jumanne ya leo. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Samia aacha simulizi Rufiji, afanya mkutano wa kampeni wa kihistoria huku akiahidi kutenga bilioni 245 za mradi wa kukomesha mafuriko, pia kuanzisha skimu ya umwagiliaji hekta 13,000, ujenzi wa mabwawa mawili na kilomita 90 za barabara na makalavati. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nchimbi, tutakamilisha bandari ya uvuvi Kilwa, habari katika ukurasa wa 3. Mgombea wa urais wa CCM hapoi kutikisa daa leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mageuzi ya kiuchumi fedha yameijenga Zanzibar, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia amefuta kodi 250, habari katika ukurasa wa 5. TLP kujenga kambi ya wazee kila mkoa, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, mageuzi ya kiuchumi yameleta mafanikio. Saudi Arabia yatoa sababu zitakazozuia Waislamu kwenda hija, habari katika ukurasa wa 3. Tutaimarisha maendeleo Rufiji, Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 2. Watoto 9 wafanyiwa upasuaji wa moyo JKCI, habari katika ukurasa wa 8. ZANU PF kurefusha muhula wa urais Mnangagwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Kiwani wapeni nafasi wagombea CCM Hemedi, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yaweka msimamo. Ni Oktoba 25 Yanga dhidi ya Silver Strikers, Oktoba 29 Yanga na Mtibwa Sugar. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika balaa la Pantev, habari katika ukurasa wa pili. Ijayo ni Oktoba 24 Simba dhidi ya Nsingizini, mchezo wa marudiano. Gazeti hili limeandika ndoa za Ronaldo zilivyopigwa kitu kizito, habari katika ukurasa wa 13. Sikia mapya ya shabiki wa Manchester United. Hata hivyo, ilimchukua miaka 15 kushinda vita hiyo ya kubadilisha jina ili aitwe Manchester United. Habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika ligi kuu leo Jumanne ni Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons saa 10 kamili jioni KMC Complex, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Pantev akoshwa na kiwango Simba, vigogo Azam na Mungo kuchuana wenyekiti bodi ya ligi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Mbeya City Prisons hapatoshi leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nairobi United yaiduaza Etoile du Sahel, habari katika ukurasa wa 22. Watanzania watamba na Gai Marathon, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, lenye limeandika Mabedi Yanga itapindua meza, atamba watawashangaza wa Malawi, Mzize sasa fiti, andaliwa kuimaliza huku mashabiki. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Pantev asema Simba hii bado sana mtaipenda, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fernandes atoboa siri ushindi United, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.